Lana ya abi, ewe babangu, ni nini? Kumwajiri, kumweka katika kadha, kumweka kadha. Ni mwanamke ambaye ana kipaji chake. Qalat ihdahuma, baada ya kuwa ameshaelezwa kwamba usiwe na hofu, hapo umefika sehemu salama. Idla sultana lahum alaina, hawatakuwa na nguvu kwetu sisi. Walasna fi dairati mulkihim, na tupo katika ule mzunguko wao wao. Hapo tena ikamjia itminani Sayyidina Musa ala nafsihi, kwa ule nafsi yake akawa ni mpesi na mazungumzo, wakana dha shujun, na akawa ni mtu ambaye mwenye nafsi ya kutarajia mazuri. Qalat ihdahuma ya abati istajirhu, mmoja katika wale wanawake akawa amesema, na inasemekana alikuwa kuna mkubwa na mdogo. Yule mkubwa ndio alikuwa akisema haya maneno, kama tulivyokuwa tumepita kule katika suratu Ash-Shu'ara, tulikuwa tumewaeleza kidogo mabinti kama hao walikuwa na mzazi wao mmoja ambayo ni mtu mzima sana, lakini wakisimamia mambo yote ya kifamilia, wakaona ni uzuri sisi katika familia tupate mwanamume. Kwa hiyo mme au mwanaume inabaki pale pale, ni nguzo katika jamii, ni nguzo katika family. Sasa ukiona kwamba mwanaume amepoteza sifa yake ile ya kwamba yeye ni mume, kwamba yeye ni nguzo, inakuwa ni jambo sio zuri. Qalat ihdahuma ya abati istajirhu, akasema mmoja wao kumwambia baba yake, ewe baba yangu kipenzi, huyu bwana umpe ajira. Kwa nini tumpe ajira? Inna khaira man istajarta, hakika bora ile ambalo wewe unampatia ajira na kumwajiri huyu, alqawiyul amin, ni mwenye nguvu na ni mwaminifu. Kwa hiyo yote wadisiwa katika njia. Kumbe sifa hizi ndio zinampendeza nani? Zinampendeza mtu mwanamume, kwamba ujipambe na sifa, kwanza uwe na nguvu. Mwanamke siku zote hapendi kuwa mwanamume ambaye yuko dhaifu dhaifu kiasi ambacho hata akipata tatizo anaona msaada umekuwa mchache. Kwa hiyo ina maana kwamba tuwe na sifa ya nguvu ambayo ndio sifa zilizopelekea nani? Nabii Musa awe amependwa kukaa katika familia kama ile. Na jambo la nguvu ndo jambo la Waislamu, jambo la nguvu ndo jambo la Waislamu wote, isipokuwa tu huku kwetu utamaduni wake watu hawajajijenga katika namna ya kujijengea nguvu wao kwa wao, kwa sababu maradhi yanashambulia pia katika kiwiliwili dhaifu. Na ndio maana tukawa tunashauriwa sana katika Uislamu wetu, kuna mambo mengi sana katika Uislamu wetu yanawasisitiza kitu mazoezi. Kadri unavyofanya mazoezi ukapata ugumu, ukapata ugumu, kuumia, ile ndio mwili unajijenga. Hata maradhi yakija anaweza kupambana. Chunguza watu ambao wanaofanya fanya mazoezi, inakuwa afya zao kidogo hazitetereki hivyo, ingawa kwamba maradhi anakutoa na Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu wanakuwa washajijengea kinga fulani kwa kule kufanya mazoezi. Ndio Mtume sasa akatwambia, almu'minu qawiyyun khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini dhaif, kwa mja yeyote mwenye nguvu, muumini yeyote mwenye nguvu ni bora zaidi, wa ahabbu ila Allah, na anapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, min almu'mini dhaif. Wa kulu khair, yote hayo ni khairi. Pia mtu kuwa mnyonge mnyonge, mdhaifu, sasa kuna khair, sasa ingepewa nguvu ingekuwa mtihani, anaonea wenzie tu, kwa yote khair. Lakini nini? Mahaba ya Mwenyezi Mungu, mwenye nguvu ndio zaidi. Maana hapo tunaona hata sisi sifa ambayo iliyochaguliwa, maana kataja ila ya kuwa kwamba amwajiri ni alqawiyu, ni mwenye nguvu, kisha al-amin, kisha ndio uaminifu. Uaminifu ni jambo kubwa kwetu sisi. Mtume sasa kapambana sana na unafiki, hakuwa anataka unafiki.
Kwa hiyo ukiwa umewekewa uaminifu katika nafsi yako kufanya mambo na wewe mwenyewe kuwa mwaminifu katika nafsi yako, hilo ni jambo kubwa. Ama kuwa khain ni jambo ambalo baya zaidi, na sheitani ndo alipenda na Mwenyezi Mungu amechukia jambo la kuwa khiana. Kwa hiyo akamwambia inna khaira man istajarta, hakika ya khairi ya kumwajiri huyu alqawiyul amin, kwa kuwa ni mwenye nguvu na pia ni mwaminifu. Akaingia shaka ile uaminifu wake ni vipi, akamuuliza akamhadithia kama ilivyo. Anasema wala yakhfa anna maqalaha, yale aliyozungumza min jawamil kalimi wal hikmatul baligha, ni katika mambo ambayo yanakusanya maana nyingi na yana ufipizo katika kupresenti, kutoa mwongozo. Ukiangalia ile Qur'ani ilivyo na namna ilivyokuja aya kuelezea mambo mengi kwa mstari mmoja tu, kwa Qur'ani yetu siku zote ni Qur'ani yenye miujiza na nguvu. Ndio anatuambia hapa shekhe kwamba wala yakhfa anna maqalaha, amna hofu kwamba yale maneno yake min jawamil kalimi ni katika maneno yenye kukusanya, wal hikmatil baligha, na hikma ya hali ya juu, li'annahu, kwani ilivyo, matajtamaati hatani sifatani, sehemu yote zitakuwa zimekusanya sifa hizi mbili, amana wal kifaya fil qaim, kwamba uaminifu na kizuizi, kujitosheleza mtu yoyote kwa kiongozi, biadai nas, biadai amri min al-umuri, katika mambo kuamua mambo au kutekeleza mambo ambayo yapo, tukallilu amalahu bidhafari wa kiflin lahu asbabun najah, kwamba kupata zile kazi za kufanya kwa mkono wake, anachoka na anaangalia, ni kwamba ndio sababu za nini za an-najah, ni sehemu za kufaulu, kwa sababu amana ya kifaya fil qaimi ni adati, ni chombo cha kutengeneza mipango. Kwa na sisi leo tuweke mbele kama hiyo. Ibn Abbas radhiallahu anhu ndio afrasu nnas. Walamma alamat bintu al-sheikha, baada ya kumjulisha binti sasa baba yake yule mtu mzima, akawa hajui nini, hakuambiwa lile neno halisia, lakini kwa sababu ile utu uzima alikuwa ameshapata ile ishara kwamba huyu binti yangu ameathirika na huyu hata aozeshwe. Kwa hiyo kwamba qala inni uridu an ankiha ihda ibnatayya hataini, na kwa ajili ya hilo, kwa sababu wote wako katika kheri, yule mzee hakutaka kumforce kwamba utamuoa binti huyu, bali aliwamkhiarisha kwamba achague mwenyewe. Hapa pia kuna darasa kubwa sana katika mambo ya ahkam al-Qur'an. Kwa darasa kubwa kwamba mtu anapotaka kuoa lazima yule muoaji na muolewaji awe wameridhia kuonana au kukutana kwao. Ni jambo kubwa sana, sio kitu tu kukipekesha hivi hivi. Ndio hata Mtume sasa aliposikia kuna wakati ilikuwa ndoa imeozeshwa hawajaonana, akamwambia rudi ukamuone, kwani watu fulani katika wana alama, wana siri katika viganja vyao. Hivi ndio inavyotakiwa jambo liendelee, lakini kwa adabu za Kiislamu, kwa mwenendo wa Kiislamu. Inni uridu an ankihaka, mimi ninataka kukuoza, ihda ibnatayya hataini, moja ya binti zangu hawa wawili, ala kwa mahari ambayo, au ala kwa namna ambayo, antajurani thamania hijaji, nitumikie mimi miaka mingapi? 8. Fa ina atmamta ashran, ikiwa utatimiza miaka 10, fa min indika, hiyo kutoka nayo mwenyewe ni hisani tu kutoka kwako. Wama uridu, wala sitaki mimi, an ashuqa alaika, kukupa wewe uzito na ugumu. Satajiduni insha Allah, utanikuta mimi apendapo Mwenyezi Mungu, minas salihin, katika watu wema, katika watu wenye kutengeneza majambo.
Fanzur man yaqau ikhtiyaraka alaiha minhuma ala an takuna ajiran li 8 sanawati tar'a li fiha ghanami fa in atamta 8 sinin allati shartuha alayka faj'altaha 10 fa ihsanu min indik wa ma uhibbu an ushaqiq bi mushaqati aw mura'ati awqati wala itmam ashri wala ghairi dhalika wa innaka mustajin insha Allah bima tahsinu bi sahibati. Tunatuambia kwamba shekhe kwamba wa fi hadha dalilun ala mashru'iyati ardi waliyi almar'a laha ala rajuli. Pia kunapatikana sheria hapa kwamba mzazi wa kike anaweza akawa amedhihirisha kwa binti yake yote sura za kutaka kumuoza kama ilivyokuwa huyu bwana amefanya. Faqad arada Umar bin Khattab radhiallahu bintahu Hafsa ala Abi Bakr wa Uthman wa arada al-mawhubati nafsaha ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Qala ibn Umar lamma tayammantu Hafsata qala Umar li Uthman in shi'ta ankahtuka Hafsa bint Umar. Qala Umar li Uthman in shi'ta ankahtuka Hafsa bint Umar. Namna, lakini wakawa wamerudi nyuma kwa sababu walipata kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsifu Bi Hafsa, wakasema hapa tusije. Na kweli Mwenyezi Mungu akataufiki akawa ameolewa. Kwa hiyo na pia tunajifunza ndani hapa pia kwamba mzazi wa kike anaweza akamtafutia binti yake mume ambaye ni mnasaba, wala sio jambo la aibu na wala sio jambo baya katika hilo. Baada ya kufungamana akdi hapo, yeye na yule Musa na yule mzee ambaye tumesema ni Yathri, qal dhalika baini wa baina, hili jambo ni kati yako wewe, mimi na wewe. Ay qala ma sharattu alayya falaka, niliotoa masharti mimi juu yako ukitaka yafanye. Wa ma sharattu min tazawuji ihdahuma falia wal amru ala dhalika la yakhruju kilana anhu, kwamba kwangu mimi ninalo jambo na wewe pia unayo khiari, hatutoka nje mpaka tukafikia kutopatana. Thumma fasala hadha alqawl kwa kusema ayyama alajalaini qadaita fala udwana alayya, basi miuda yote miwili mida yote miwili utakuwa wewe umeitumia umemaliza, basi hakuna ima ni miaka 8 au miaka 10 umeimaliza hii, fawafaitu kuma birai ghanamik wa mashiyatuka falaysa laka an tutalibuni bi akthara minha, hakuna haja tena wewe kunitaka mimi kingine zaidi ya hiyo. Wallahu wala ma naqulu wakil, akahitimisha kwa kusema hivyo kwamba na Mwenyezi Mungu kwa haya tunayasema ndiyo mwenye kutegemezwa, ndiyo mwenye kuyajua kwamba nachosema mimi ni kitu sahihi. Kwa hiyo hapo Nabii Musa akawa tena amepata mke, akawa anajitahidi kuchunga mbuzi, kuwalisha, akakaa pale kwa muda hiyo miaka 8. Katika kauli kwamba alipokuwa amekaa miaka 8 imetimia atakuondoka, akaingia shaka kwa mkewe amepata ule ujauzito, akaona kuna uzito wa kutoka naye vipi itakuwa tabu, ikabidi akakaa miaka 2 ya kujifungua na kunyonyesha mpaka alipokuwa sawa amejitambua wakatoka. Na ndio maana katika kule alipoambia, alipofika katika sehemu akawaeleza watu wake kwa kwamba yuko yeye, mkewe na mtoto wao. Akamwambia inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin, akamwambia wale mkuthu, qali ahlihim kuthu, kwa watu wake. Ahli itlaqi ya lugha kwamba ni kama mke, lakini ahli maana ni watu wa nyumbani. Kwa hiyo hapa akawa anaweka nini tunasema tawqi'i, wallahu ala ma naqulu wakil, ay wallahi shahid ala ma aujaba kullu minhuma ala nafsihi li sahibihi.
Na hii ndio tunapoona kwamba almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wakipata jambo wanakwenda katika mfumo huu, hamna kubaika baika kwamba leo kwa sababu hivi kwa sababu kadha, la, haiwezekani. Kutokana na wakati tusimame hapa, inshallah tutakuja kuona falamma qada Musa al-ajal. Sasa akashamaliza muda wake uliowekwa, na ndiyo hiyo hiyo mahari. Mwanamke huwezi kumchukua pasina kumtolea mahari, haramu, haiwezekani, lazima utoe mahari. Ndio Allahu ta'ala a'lam. Mwenyezi Mungu atuwafikie tu miongoni ambao yastami'u qawla fatuna ahsana. Tutakuja kuendelea hapo, falamma qada Musa al-ajala wa sara li ahlihi anasa min janibi turi nara. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una,